Zoe, Zoe, sikia, ingia kwenye hii gari jeusi tuondoke. Nimeshakwambia staki, acha mimi niondoke. Bibi wa kumwita Zoe aliita tax, akazama kwenye tax wakachomoka. Oh, mwenetu wa kumwita Alex ndo tayari mtoto ameshamchomoka. Nululahai wa ubani, mtoto wa Alhatani, mwenetu wa hajui afanye nini. Basi kwa mwendo apatapotea, mwenetu wa kumwita Alex ikabidi azame kwenye gari yake nyeusi, naye pia akaondoka. Sasa huko ni upande wa pili ambako huyu bibia wa kumwita Zoe ameita tax. Dereva wa hii tax akimtazama huyu mtoto, oh, ni mzuri unajua, akaona hapana, siwezi kukaa kinyonge, akamtupia ile dada mambo. Bibi akapiga kimya kama vile ana stress za kausha damu. Dogo akamtupia ya pili, oh, dada habari. Bibi kwa sauti ya jazba akajibu, we dereva tax, na hichi kigari chako tairi zako utaishia tu kuchakaza kutoka Kimara hadi Tabata na hautonipata. Hebu fanya kazi yako kunipeleka nyumbani, sitaki mazungumzo na mtu mimi. Dereva taxi huyu mwanetu wa kumwita Talents leo alijibiwa majibu mabaya na huyu bibie, lakini akaona poa, ngoja nikaushe isije kawa msara, na yote hii najua ni kwa sababu mimi fukara. Ikabidi aendelee kufanya kazi yake ya kuendesha taxi na akampeleka huyu bibie mpaka nyumbani, na baada ya kumleta hapa nyumbani, na ndipo akaja kujua oh, aha, kumbe huyu bibie anaishi hapa kwenye huu mjengo. Oya mwanangu, we sikia, sasa hivi zigo linakufikia mpaka ulipo, unaletewa zigo mpaka mlangoni kwako. Hili hapo, na hilo zigo ni chuma BMW X5 mpya kabisa pa ya mwaka 2024. Agiza kutoka nje tukuletee mpaka mlangoni kwako. Agiza kupitia tovuti ya agizaafrica.com na chumba chake ni namba T79. Ah, kodi muhimu sana hii. Basi mwanetu akumwita Talents akiendelea kuzunguka jiji zima akiendelea kupiga hii mitikasi yake ya kuendesha taxi, lakini leo akiwa amempakia huyu mwana, mara ghafla huyu mwana akamuongelesha, oya vipi mwanangu, wewe una beti? Kwa sababu leo kuna odds za uhakika lazima ushinde. Lakini Talents akasema hapana, mimi huwa sibeti. Na huyu mwana akamwambia basi poa, lakini sijui nani kapanda hii gari yako kabla yangu na kasahau document hapo. Na ndipo Talents akakumbuka, aha, ni yule dada mwenye majibu jeuri, inatakiwa nikapeleke hizi document, japo kwake ni mbali kinoma, alafu ana majibu jeuri kinoma, lakini poa, nitampelekea tu document zake. Sasa hapa ndipo mjengoni kwa yule bibia wa kumuita Zoe. Mara ghafla leo anapigiwa simu, ameshafukuzwa kazi. Bibia akaona kivipi tena, na ndipo anakuja kuambiwa zile document za jana zilikuwa hazijakamilika. Bibi anakumbuka mbona zilikuwa zimekamilika zile. Sasa bosi, sikia, unanifukuzaje kazi hivyo na wakati hizo document zote nimeleta hapo zimekamilika? Jamani, mbona mimi sielewi, unafukuzwaje kazi namna hii? Mimi nachanganyikiwa ujue. Bibi akikumbuka dokumenti zake zilikuwa zimekamilika zote, kumbe moja ndo alisahau kwenye taxi ya yule bwana mdogo. Basi kwali baada ya kumaliza kumpeleka huyu abiria, ikabidi baadaye afunge safari kuelekea huku ambako bibi anaishi kwenye huu mjengo, mpaka anafika chumba 79 akagonga mlango. Bibi wako mwita Zoe akafungua mlango ile kumtazama ni huu dereva taxi akiwa na hasira zake za kufukuzwa kazi. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Na ndipo bwana mdogo akumwita Talents akamweleza ukweli kwamba huyu bibi jana alisahau hii document kule kwenye taxi yake. Oh, bibi akajua kumbe nimefukuzwa kazi kwa sababu hizi document hazikuwepo kule. Bibi akasema, afu kwanza huyu mkaka ndio sababu ya mimi kufukuzwa kazi. Nisingepanda ile taxi yako nisingesahau hizi document. Na wewe hapo ndio umesababisha mimi nimefukuzwa ile kazi. Bibi akasema ndani akafunga mlango, lakini huyu dereva taxi akaanza kumwonea huruma huyu bibi akafukuzwa kazi, lakini baadaye ikabidi aondoke. Baada ya siku 2 baadaye dereva taxi ikabidi arudi tena hapa ili akagonga mlango tena. Bibi akumwita Zoe akafungua kumtazama ni huyu Talents dereva taxi. Afu wewe nishakukanya, nishakwambia usije kukanyaga tena hapa. Ona, jione ambavyo umekuwa una shobo na maisha ya watu. Lakini dogo akumwita Talents akamwambia basi poa dada, isiwe tabu, samani tu, mimi nilikuwa nimekuja kwa kuangalia hapa nijue unaendeleaje, na samahani pia kwa yote ambayo ametokea, kama mimi ndiyo sababu. Mimi naondoka zangu na sitorudi tena hapa. Bwana mdogo akumwita Talents akaona kweli hapa nachakaza tairi na kuchoma mafuta. Huyu mtoto akumwita Zoe bado hanielewi, ile kinyonge akawasha gari, lakini ile mara ghafla anaondoka tu, kuna gari nyeusi iliingia hapa, na hii gari ndio ya yule mchizi wa kumwita Alex. Alex ambaye ni mpenzi wake na huyu bibia wa kumwita Zoe. Alex alikuja hapa nyumbani kwa huyu bibia wa kumwita Zoe na alimwambia, pole Zoe, nimesikia umefukuzwa kazi. Mimi kama mpenzi wako nitakuwa na wewe kwenye hiki kipindi kigumu, nitakuwa upande wako. Basi Alex alimgea pole huyu bibie na baadaye mwanetu akaamua kuondoka zake. Sasa huku ni upande wa pili kwa huyu mwanetu dereva Tax wa kumuita Talents akiwa amekaa hapa magetoni, hata presha ya msosi hana, akiwa anawaza stress za kukataliwa na yule bibia kule atawambia nini wana. Lakini kumbe huyu dogo, ukiachana ya kwamba ni dereva tax, huyu dogo ni editor mmoja mzuri tu, huwa ana edit video. Sasa basi ndo hivyo tena, akiwa amekaa magetoni kinyonge, mara ghafla akapigiwa simu na shangazi yake. Oh, anti yangu Terence, au jambo, habari za siku nyingi. Sikia, nataka unisaidie kunipeleka kwa rafiki yangu mmoja wa zamani. Kusema ukweli sijaenda kumtembelea muda mrefu, ila naomba unipeleke. Si una taxi shangazi yangu? Naomba unipeleke basi. Basi kweli huyu shangazi akaja hapa nyumbani kwa huyu bwana mdogo wa kumuita Talents, akapiga stori kidogo na shangazi yake, na mara ghafla ndiyo safari ikaelekea kumpeleka huyu shangazi yake kwa rafiki yake. Sasa ile mara ghafla kashangaa, mbona shangazi kama ananipeleka kwa huyu rafiki yake? Ndiyo kwenye huu mjengo wa yule bibia mwenda wazimu wa kumuita Zoe, chumba namba T79. Huyu ndio rafiki yake na shangazi yangu yule bibia wa kumuita Zoe. Na shangazi baada ya kufika hapa anamwambia Terence, hebu twende ndani kwa rafiki yangu huko. Na Terence anamjua yule bibie, she's a madness, ni mwenda wazimu yule bibie. Lakini akawaza shangazi, hapana, mimi siwezi kuingia huko. Lakini shangazi akamwambia, wewe unaogopa nini mtoto wa kiume? Hebu twende huko kwa rafiki yangu tu, hata anaga shida, hata anaga shida huyu. Kweli maneno ya shangazi akamlainisha bwana mdogo, akajikuta analainika kweli, akazama humu ndani. Ile baada ya kuzama ndani, huyu bibia wa kumuita Zoe alikuwa upande wa juu, ile mara ghafla anashuka chini, ndio anamuona huyu bwana mdogo wa kumuita Terence. Wewe umeletea mimi kitoto cha 2000 sijui na ngapi huko, ndio sababu ya mimi kufukuzwa kazi. Nilisahau dokumenti yangu kwenye gari yake, yaani sijui hata nakionaje hichi kitoto. Lakini shangazi yake na Terence na ndipo akamwambia huyu bibia, oh, unamhitaji kitoto, huu ni kazini yangu na mimi ni shangazi yake. Oh, na ndipo huyu bibia wa kumuita Zoe akapunguza jazba baada ya kujua kumbe udogo ni ndugu yake na huyu bibia. Na basi kuanzia hii leo kati ya bibia wa kumuita Zoe pamoja na huyu bwana mdogo wa kumuita Terence dereva tax, ndio wakajikuta wanaanza kutengeneza ukaribu. Kumbuka huyu dogo wa kumuita Terence, ukiachana ya kwamba ni dereva tax, lakini pia huyu dogo ni editor. Na huyu bibia wa kumuita Zoe, ukiachana na ile kazi ambayo kafukuzwa, huyu bibia wa kumuita Zoe ni mwalimu mzuri wa mapishi. Basi taratibu, na huyu dogo kama unavyojua tena ni editor, ikabidi awe anakamata kamera anarekodi huyu bibia anavyokuwa anapika, na baadaye wanatengeneza vipindi vya mapishi. Ukaribu ukazidi kuwa mkubwa kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Terence pamoja na bibia Zoe. Sometime bibia akiwa na huzuni, bwana mdogo wa kumuita Terence anampoza bibia wa kumuita Zoe, na bibia sometime akiwa na mastress yake ya kufukuzwa ile kazi kule, bwana mdogo wa kumuita Terence ndo akaendelea kuwa faraja ya huyu bibia wa kumuita Zoe. Oh, basi humu ndani ikawa ni full mwendo wa kupika, pakua, rekodi mapishi. Na siku nyingine baada ya huyu bibia kupika, dogo anampakua na wanarishana, vitu vikaendelea kuwa noma humu ndani. Terence akaona haya mahaba yananizidia mie, mpaka natamani nikatangaze kwa redio, nataka wasikie na wenzio, penzi lako linavyonipeleka mbio, bebi kama we kichwa basi misikio, ukizidisha utaniua. Mapenzi yakawa matamu na kila siku ikawa inazidi kuongezeka hamu, lakini mara ghafla siku moja huyu mwamba wa kumuita Alex ambaye alikuwa ni mpenzi wake na huyu bibia wa kumuita Zoe anakuja hapa nyumbani, anamwona huyu bwana mdogo wa kumuita Terence akiwa na huyu bibia wa kumuita Zoe. Oh, maskini ya Mungu, mapenzi ya huyu bwana mdogo wa kumuita Terence pamoja na bibia Zoe yanakwenda mlama. Tayari huyu bibia wa kumuita Zoe anapeleka mapenzi yake yote kwa huyu jamaa wa kumuita Alex. Maumivu aliyoyapata huyu bwana mdogo wa kumuita Terence, oh, yalikuwa ni kama maumivu ya kupigwa bull, na wakati yesi Tupac dogo ilimuumiza kinoma, huwezi kuamini. Alikaa hapa magetoni, ajui wapi ashike wapi aanzie. Mapenzi yanamtesa mpaka bwana mdogo haelewi, mpaka anatamani atokee swali ya mtume mmoja amsomee sala ya mtume na ili bwana mdogo apone. Dogo ikabidi amweleze ukweli shangazi yake kwamba alikuwa akimpenda kinoma huyu bibia wa kumuita Zoe, lakini ukweli ni kwamba kipindi chote kile ambapo alikuwa karibu na ule uhusiano wao, kipindi chote kile hakuwahi kumwambiaga anampenda huyu bibie. Ni yale mahusiano ambayo mnakuta tu yamekuja yenyewe, mmeshakuwa kwenye mahaba na hakuna hata mmoja ambaye amemwambia anampenda mwenzie. Ndicho kilichotokea kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Terence pamoja na ule bibia wa kumuita Zoe. Na Zoe sasa hivi tena ndo yupo na yule mwamba wa kumuita Alex, na mahaba yao yanazidi kuwa ni mazito, na huku upande wa pili kinazidi kumuumiza vya kutosha huyu bwana mdogo wa kumuita Terence. Lakini leo Terence akaona hapana, alikamata zawadi na kwenda kumpelekea huyu bibia wa kumuita Zoe pale nyumbani. Ili anafika tu akamwona huyu bibia wa kumuita Zoe yuko na huyu njemba wa kumuita Alex, lakini dogo wa kuogopa alikuja kumletea hii zawadi. Alex aligoma kupokea hizi zawadi, lakini huyu bwana mdogo wa kumuita Terence alikuja hapa kibabe na analazimisha huyu bibia wa kumuita Zoe abebe hizi zawadi, lakini huyu njemba wa kumuita Alex akajikuta anamfukuza huyu bwana mdogo. Ile kinyonge, dogo aliondoka akiwa anampenda kinoma huyu bibia wa kumuita Zoe machozi yanamlengalenga, anatamani kulia, lakini akikumbuka hana pesa na maisha yake ni bwana mdogo wa kula mlenda, akaona okay, it is okay. Lakini huyu bibi wa kumuita Zoe huku nyumbani ambako wanaishi na huyu njembe wa kumuita Alex, siku moja alivyoitazama hii simu ya Alex akashangaa, mbona mimi nimesaviwa toy? Oh, mimi nimesaviwa mdori tu. Oh, kivipi tena, mbona kama sielewi? Alex, Alex, hebu njoo hapa. Kwa nini umenisevu mimi mdoli kwenye simu yako? Una maana gani? Halafu hawa mabibi wengine ambao huwa wanawapigia simu saa zote ni akina nani? Unaongea ongea nao tu kila muda. Ona namba zilivyokuwa nyingi kiasi hichi. Hapana Alex, mimi siwezi kuendelea kuwa na mtu kama wewe, mtu ambaye hata hui thamani yangu. Ugomvi mkubwa unaibuka kati ya Alex pamoja na huyu bibi wa kumuita Zoe, na licha ya kwamba Zoe sasa hivi kapata kazi baada ya kuunganishwa na huyu mwamba wa kumuita Alex, lakini alikuja kumweleza ukweli kwamba huyu bibi sasa hivi anahitaji kufungua mgahawa pia, ili akifukuzwa kazi aje kuwa na mgahawa wake. Lakini hichi kitu mwamba wa kumuita Alex anakataa katakata kwamba huyu bibi wa kumuita Zoe hatakiwi kuwa na mgahawa, na hapa ndipo inakuwa chanzo kikubwa cha huyu mwamba wa kumuita Alex kutengana na huyu bibie wa kumuita Zoe. Zoe kipindi chote hiki alikuwa anakaa na huzuni, na huyu bwana mdogo wa kumuita Torrance ndio alikuwa anakuja kumfariji huyu bibie wa kumuita Zoe, anampoza Zoe, tulia, utakuwa sawa, utakuwa vizuri tu. Na kweli basi kati ya bibie wa kumuita Zoe pamoja na Torrance ukaribu wao wa zamani ukarudi tena, na hapa ndipo bwana mdogo akamweleza ukweli kwamba anampenda kinoma huyu bibia wa kumuita Zoe, na Zoe akaeleza ukweli kwamba alikuwa akimpenda kinoma huyu bwana mdogo wa kumuita Torrance. Sikia Torrance, mimi mwenyewe nakupenda sana hata na mimi pia, na sasa hivi nataka nikafungue mgahawa na tutakuwa tunafundisha mapishi pia, kwa sababu wewe unajua kurekodi pia, tutakuwa tuna rekodi halafu tunatengeneza vipindi vya mapishi. Basi ikawa ndo hivyo tena kati ya huyu bwana mdogo wa kumuita Torrance pamoja na bibi wa kumuita Zoe. Siku hizi mahaba yao yamekuwa mputa mputa, na wale wenye roho mbaya mpaka wanaona kama vipi ili penzi bora lingefutwa, lakini ndo haiwezekani tena. Na leo hii wakiwa kwenye gari, penzi likiwa limeshamele, huyu bwana mdogo akamwambia bibi, vimacho na yako lips kukupata haikuwa rahisi, ama kweli Mungu amenibariki. Oh, ama kweli Mungu amenibariki. Yeah, big up na big time pia kwa wewe ambaye ulikuwa unaisikiliza na kuitazama kupitia Robotingwa TV. Mimi naitwa Robote nikikutangazia live kutoka Mikocheni B, Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inapewa nguvu na Kimo_Movies Online pamoja na Movie MTZ Store. Lakini kwa mbali dakika za baadaye DJ Fresh Movies Online yule pale. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi nikwambie bye bye, tukutane ndani ya next review. Oh, na leo niko na update pia, na hii ndio itakuwa review kwa ajili ya kesho, usikose. Asubuhi na mapema huyu afisa akiwa anajiandaa kuelekea kazini, mara ghafla kashangaa huyu bibia anakuja anakimbia mwendo wa nduki nduki, na huyo kazama geto. Mwenetu kaona oh, yani kama ni mbuzi leo kafia kwa muuza supu, kwa sababu mwenyewe nina muda sijaonja hivi vitu. Sasa hili anataka kuzama ndani akazungumza na huyu bibia ili ajue ni nani. Hata wewe unaweza kupaisha ndege. Hata wewe unaweza kuwa rubani.
Good afternoon, ladies and gentlemen. This is your Captain Andrew Helbig.
Ndiyo, sasa unaweza kupaisha ndege kwa dau la kuanzia jero tu na ukashinda hadi mamilioni. Cheza sasa Aviator aka Paisha Kindege. Cheza kupitia betway.co.tz, betway.co.tz.